Iendelee, tuchape kazi tusonge mbele. Kazi iendelee, tuchape kazi tusonge mbele. Kazi iendelee, tuchape kazi tusonge mbele. Kazi iendelee, tuchape kazi tusonge mbele. Maendeleo tukiyahitaji we, yahitaji kuchapa kazi ndo iwe mtaji we. Kazi iendelee, tuchape kazi tusonge mbele. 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 Maendeleo tukiyahitaji we, yahitaji kuchapa kazi ndo iwe mtaji we.
Ni mradi wa mfano, umejengwa kwa viwango, lakini thamani ya fedha inaonekana. Tena tulikuta tena kule ndani, kiacha kusomewa taarifa hii, kuna vitanda 44, lakini 24 ziko kwenye mradi, 20 ni wafadhili wetu wametupatia. Naomba kwa kweli nichukue nafasi hii kumpongeza mheshimiwa mwenyewe hapa, na ndio mmeona ninyi wananchi wa hapa, na mtupelekee salamu kwa wananchi wenzetu kule kwamba hatukumchagua kwa bahati mbaya kwa mwenyekiti wa ALAT.
Mitano tena mwenyekiti.
Tumemchagua kwa sababu tumeona wenyewe kule mkoani ana uwezo. Lakini watu waliofanya kazi nzuri mkatuletea mtu bora kama huyu ni ninyi wananchi mliomchagua. Hongera sana mheshimiwa, naomba nikupe mkono kwa niaba ya wananchi. Lakini niseme pia kwa mkurugenzi mtendaji, bado nasema mmefanya kazi nzuri sana. Hongera sana mkurugenzi. Wewe mwenyewe na watumishi walioko chini yako mnafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo wajumbe, mimi nimewahi kusema hivyo, kwa kama kuna mtu mwenye jambo nimruhusu aseme. Karibu sana mkurugenzi.
Mimi nawapongeza wale wote uliowapongeza wewe kama wewe, lakini namuongeza na injinia ambaye anasimamia mradi. Yule kijana yuko wapi yule wa halmashauri? Yuko wapi? Tunakupongeza sana bwana, fanya kazi nzuri sana. Lakini mimi nimetamani kuleta watumishi wangu hapa ndani ya wiki mbili hizi, waje wajifunze. Waje wajifunze. Mimi natokea Simanjiro, kwa hiyo natamani waje wajifunze kwa sababu ya ile jinsi ambavyo gharama zimeenda vizuri. Nilikuwa namwambia engineer pale, yani hata angeweza kubaki kwa sababu unajua tuna changamoto kidogo haya mabweni huwa hela hazitoshi. Unakuta vitanda tunashindwa ama linashindwa kukamilika vizuri. Lakini hapa nimeona na hata change ingeweza kubaki kwa jinsi ambavyo wamefanya kazi. Kwa sasa tuna kila sababu ya kuona faida ya ziara hii ya ALAT kwa sababu tunajifunza kutoka kwa majirani. Na mimi niwapongeze sana sana sana, nimpongeze engineer wetu pale. Asante sana.
Wajumbe na wewe kwanza kupongeza timu nzima ya halmashauri ya wilaya ya Mbulu ikiongozwa na Comrade Peter Sule, lakini na timu yake, lakini kipekee nimpongeze mkuu wa shule ambaye ndio aliyekuwa anasimamia mradi huu. Mwalimu mkuu wa shule yeye ndio aliyetengeneza kamati yote ya ujenzi, kamati ya manunuzi, kamati ya mapokezi na timu yake nzima ya shule ya msingi Endakikoti. Mwalimu, hongera sana. Na watu wachache wenye usimamizi wa eneo, kwa sababu fedha hizi zimesimamiwa ngazi ya shule. Kwa kweli tunakushukuru sana, umeitendea haki fedha za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini nafasi yako pia umeiheshimisha kama mkuu wa shule. Tunakushukuru sana.
Wajumbe, kuna
Makofi ya kutosha. Mungu awabariki sana, kazi nzuri.
Mama Rose Sukum
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
complete.
Kwa kweli mimi nimeshangazwa. Maana mimi na mabweni najenga. Yaani mpaka sasa hivi serikali imetoa milioni 172. Bado hatujakamilisha. Yaani nimeshangaa kwamba 128 inakamilishaje na kuweka vitanda.
Na
Yaani ni na kila kitu tayari.
Tumeweka na maji tenki kule nyuma.
Yaani mimi kwangu bado. Yaani mimi najiuliza hivi walifanya fanyaje? Kwa hiyo tutakuja kujifunza. Hii kabisa kama alivyosema mkurugenzi kwamba Wasimanjiro ataleta watu wake, hata mimi nitafanya hivyo kwa sababu haiwezekani.
Simanjiro.
Yaani huku tunashindwa wakati Mbulu na Hanang' tuko kitu hiki kimoja, lakini unashangaa kwako kwa nini hela inakuwa kubwa zaidi au kuna nini? Kwa hiyo nawapongeze sana mwalimu mkuu wa shule hii Kuweza kufanya kazi nzuri sana ya kuweza kusimamia na kamati yako. Maana na imani kwamba kamati ndio iliyofanya vizuri kusimamia huu ujenzi mpaka ukakamilika kiasi hiki.
Asante sana. Asante sana.
Hongereni sana.
Asante. Naona kuna nyongeza kidogo, ndio.
Hongereni sana sana sana.
Kuna nyongeza kwa sababu nimetenda dhambi na mimi nimejikuta nimemsahau mwalimu wangu pale. Actually na mimi nikiri kwamba nimekosea kwa sababu atajisikia vibaya sana. Kwa hiyo mimi naomba na mwalimu na mimi nakupongeza sana. Na kwa sababu hiyo na kwa sababu amesimamia, mimi naomba nitangulie kumpa 10,000 na wengine mtakaoweza mniunge mkono na mimi kumpa kwa sababu hakuiba. Sasa tumpe sisi kama viongozi wake.
Haya bana, haya bana, haya bana. Njoo bana, njoo bana. Wewe ndio ulianzisha game bwana. Njoo bana.
Haya. Ngoja nikusanye. Kwa sababu mwalimu hakuiba.
Injinia bwana.
Kwa sababu hakuiba.
Nimegundua mwalimu.
Kwa sababu hakuiba.
Injinia ana utaalamu wake, lakini mwalimu kasimamia fedha.
Mwalimu hakuiba.
Sasa naomba wale wote wanaoguswa na mwalimu ambaye hakuiba hela mnisaidie.
Ila hela inaenda kwa mwalimu,
Hoja.
Chukua hela, chukua hela kwa wako.
inaenda kwa mwalimu lakini iende.
Na ndio nampa mwalimu.
Mwenyekiti, hoja.
Una hoja?
Kama hiyo pesa haitagawanya mwalimu na injinia, mimi sichangii.
Mwalimu
Injinia pia, hii kazi nzuri sana.
Tutatumia hekima hiyo. Wewe changia, itatumika.
Itumike.
ngoja
Nihakikishiwe mapema.
ngoja tujenge hoja. Unajua injinia anasimamia ubora, lakini mwalimu mkuu anasimamia
Ndio.
Amesimamia fedha.
thamani ya fedha, kuhakikisha ina change inabaki.
Na ndio sababu ya sisi kumpongeza, hajaiba.
Kwa hiyo ubora huu injinia toke bila kitu.
Injinia
Kikao kina mwenyekiti.
hapo mkuu wa shule hapo. Hapo ni mwalimu mkuu wa shule hapo.
Haya haya. Mmekwapua mamlaka ya mwenyekiti, tulieni.
Kikao hiki kina mwenyekiti.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Haya, sasa.
Naomba tupate
Haya, tutulie.
Mungu anakaa kaikala.
Rose alikuwa hajamaliza.
Naomba tumalize Mheshimiwa Rose.
Bado hoja yangu mwenyekiti.
Sana sana.
Hoja yangu ikubalike bwana. Mwenyekiti, naomba sana.
Kuna mahali ya hoja ya injinia utaikuta mahali utaijua.
Injinia mwenyewe amesharidhia.
Kuna mahali amesimama.
Tena injinia upe sasa.
Haya.
Tena injinia na upe
Mwenyekiti ameniambia kuna mahali tunafika bado ni injinia yupo.
Tuendelee Marozi.
Kuna sehemu yake
Mheshimiwa Rose tuendelee.
Haya haya, Mheshimiwa Rose ameruhusiwa jamani.
Pia
Jamani, naomba utulivu.
Mheshimiwa Rose tumalizie.
Mheshimiwa Mwenyekiti na timu yetu kama tulivyo, tumeona hili jengo ni moja, litakuwa linasaidia wachache kwa maana kwamba jinsia moja.
Lazima tumheshimu ndio.
Kwa hiyo ifanyike kwa haraka kwamba kazanieni hela zingine zitoke kwa ajili ya jinsia nyingine, kwa sababu majengo lazima ya jinsia ziwe mbili kutokana na nani inavyohitajika.
Hiyo tayari.
Hilo ni mmojawapo. Lakini hii shule kongwe ya mwaka wa 29 ni wakati ule wilaya ilipoanzishwa au vipi? Maana tunasikia kwamba wilaya ya Mbulu inafanana na Nairobi.
Sawa.
Mkiwemo nyewe wanaana.
Wakati ule tuko Mbulu.
Mko ndani huku.
Sasa hii shule ni wakati ule wilaya ilipoanzishwa au ni baada ya wilaya kuanzishwa kwa muda mrefu?
Naomba tutulie. Ndio.
Maanake tunataka kujua hii kongwe hii iweze kuboreshwa vizuri, kwamba sisi tunakuunga mkono kwamba na hii shule iboreshwe vizuri, na walemavu wetu wanahitaji huduma.
Nashukuru sana Mheshimiwa Rose.
Je, barabara inatengenezwaje kufika darasani kule pia? Kwa hiyo inabidi hata barabara huku, tunaona barabara zako nzuri, lakini barabara itengenezwe kwa ajili ya huduma kwa hawa wenzetu ambao watafikia hapa.
Nashukuru sana. Asante sana Mheshimiwa.
Lakini nikupongezeni sana kwa walimu kuachia nyumba zao, kuachia wanafunzi kuweza kuishi. Nawapongeza kwa hilo kwa kweli, sababu ni jambo jema sana kuweza kuwaona walemavu ni watu wa namna gani. Hongereni sana sana.
Asante sana. Labda naomba tulivu kidogo mkurugenzi. Unajua nilikuwa nakwenda kisha kwa watumishi tukimpongeza mkurugenzi maana yake na timu yake yote. Tukimpongeza mwenyekiti ni pamoja na madiwani wote. Sisi kule kwetu tunasema huwa kuna kiongozi anaweza akachaguliwa ikawa ni vurugu mwanzo mwisho. Lakini kiongozi anaweza akachaguliwa ikawa ni neema mwanzo mwisho. Na huyu amekuwa neema kwenu. Tukipita barabara iko sawa. Tukikuja mabweni iko sawa. Kila kitu imekwenda sawa. Zahanati zenu, lakini pamoja na wakurugenzi watendaji tunaofanya nao kazi wamekuwa msaada wetu kila wakati. Sababu wataalamu hao kama injinia na wengine wako chini yao. Sisi madiwani tunamwambia mkurugenzi kuna kitu iko hivi, anarudi kwao. Tunashikana hivyo, kazi inaenda. Mheshimiwa, karibu ushukuru kifupi alafu tusonge mbele.
Asante sana makamu mwenyekiti wa ALAT mkoa wa Manyara, waheshimiwa wajumbe.
Kwanza sisi kama Wanambulu tumefarijika kwa ajili ya ziara hii. Tumefarijika kwa sababu kauli zenu zimetutia moyo kwa kazi nzuri ambayo imefanyika. Mpongezwa mwalimu, mpongezwa injinia na mwingine yote yule ambaye amepongezwa. Yote ni kwa sababu fedha za Dr. Samia Suluhu Hassan zimesimamiwa vizuri.
Sana.
Tunawashukuru sana. Mungu awabariki. Karibuni tena Mbulu. Kwa niaba ya Wanambulu tunawapenda.
Asante sana.
Tunaendelea na ruti nyingine, lakini mradi huu pia utapitiwa na mwenge kama ambavyo kila
Asante.